Habari za wakati huu, karibu sana katika chaneli yangu ya YouTube. Leo ni siku nyingine tena tunakutana pamoja ku drive pamoja. Leo nina drive kutokea hapa maeneo ya Fire na Kariakoo hapa mpaka Mbagala. Kwa leo tutakuwa na tour ya kuanzia maeneo huko Kariakoo mpaka Mbagala. Leo. Hapa tulipo tumetokea hapo katika mataa ya Fire hapo na tunakatiza hapa katika hii barabara ya Msimbazi moja kwa moja tunakatiza mpaka kwenda kufika Kamata. Leo ni siku ya weekend, kwa hiyo angalau kunakuwa hamna nani, hamna foleni, ila katikati ya wiki kunakuwa na vurugu sana. Yaani katikati ya wiki kunakuwa na vurugu sana maeneo ya Kariakoo, lakini saa hizi ni asubuhi, lakini pia ni weekend, kwa hiyo angalau sio foleni, hakuna foleni sana, unaweza ukatembea vizuri. Hapa zamani ilikuwa ni sheli ile ya Big Bone, sasa hizi wamebadilisha, wamejenga nani jengo jipya hapa na limeshaanza kupangishwa, nafikiri frame karibia milioni 1 kwa frame. Oh, wamebadilisha sasa hizi wamejenga jengo kubwa hapa, nafikiri wanashirikiana na National Housing ya watu binafsi. Hapa ni Msimbazi, Kariakoo Msimbazi hapa. Hapo ukisikia Kariakoo Msimbazi ndo hapa kwenye hapo Msimbazi ndo hapa sasa penyewe. Hapa kushoto hapo ni kituo cha Msimbazi polisi hapo. Na hapa Msimbazi B. Kwa hiyo Msimbazi kunakuwa na idadi kubwa sana ya watu. Yaani hii ni asubuhi mapema hapa bado watu bado hapajachangamka, lakini panakuwa na idadi kubwa sana ya watu na kuna shughuli nyingi sana zinakuwa zinaendelea hapa. Hapa ndo Msimbazi kwenyewe hapa. Kariakoo kuna kelele sana ni Kariakoo. Yaani Kariakoo kuna kelele sana. Na hapa ni asubuhi, lakini ikiwa ikishafika jioni hapa kunakuwa na idadi kubwa, na ikiwa katikati ya wiki ndio kabisa yani. Yaani idadi ya watu inakuwa kubwa sana. Kiangalia ni mwendo kasi, basi za mwendo kasi hapo. Kituo cha mwendo kasi kinaanzia hapo mbele hapo. Cha mwendo kasi cha Kariakoo kinaanzia hapo mbele Kamata hapo ndio kituo cha mwendo kasi kinaanzia hapo. Hapo kulia hapo ndio kituo cha mwendo kasi cha Kariakoo. Hapa ndio magari ya mwendo kasi Kariakoo yanaanzia. Na hapa kulia kwako pia kuna kituo cha stesheni hapo, cha treni cha stesheni hapo. Kwa hiyo ndio treni ya zamani kabla hii ya sasa hivi haijawa SGR inaanzia hapo. Hapa kituo cha stesheni, kwa hiyo treni za zamani zote zinaanzia hapo nani zake.
Hapa barabara inaenda hii inaenda nani? Hapa mataa ya Kamata hapa. Kamata hii inaenda ukipita kulia unaenda nani? Unakuwa unaenda Pugu, unaenda paka airport paka Pugu, lakini ukinyosha hivi unakuwa ndio unaenda kwenda darajani la Kigamboni na Mbagala. Kwa hiyo sisi tumenyosha hapa kwenye mataa ya Kamata, kwa hiyo tunaelekea huko Mbagala na Bandari. Hii barabara inaenda Bandari na wanaoenda Mbagala wote wananyosha moja kwa moja. Lakini kama unaenda unataka kwenda airport kwenda Pugu ndio unapita kulia kule. Hapa ninanyosha hapa. Mataa zimezima hapa. Kwa hiyo ni maeneo huko ya maeneo ya bandari huku. Haya ni maeneo ya bandari huku. Bandari ipo upande wa kushoto huko. Kwa chini hapo kuna reli inapita. Kwa hiyo sasa hizi wametengeneza vizuri sana barabara. Kwa hiyo huko ni maeneo ya bandari yote. Ukiangalia kushoto kule kuna meli ipo inashusha mizigo. Kama utakuwa unaweza kuona hapa. Hii barabara mwendokasi ya Mbagala imeshatengenezwa lakini bado haijaanza kufanya kazi. Nafikiri mabasi machache sana. Nafikiri baada ya muda nafikiri itaanza kufanya kazi. Ikifanya kazi itasaidia sana kuondoa tatizo la usafiri la nani. Hapa ni kituo cha mabasi cha bandari. Sasa ukinyosha moja kwa moja unaenda darajani Kigamboni huko. Lakini ukikunja kulia hapa ndio unaelekea Mbagala sasa. Naona taa leo hazifanyi kazi kabisa. Tunakunja huko sisi tunaelekea nani hapa, tunaelekea Mbagala, kwa hiyo tunakunja kulia hapa. Hiki ni kituo cha Bendera Tatu hapa. Kituo cha Bendera Tatu hapa. Kwa hiyo Mvinjeni hapa ni kituo cha Mvinjeni hapa, ni kituo cha hapa cha kituo cha basi cha Mvinjeni. Kuna mvua inataka manyunyu manyunyu ya mvua yanapiga hapa. Yeah. Hii barabara siku za weekend raha sana ukiendesha. Sasa sana asubuhi inakuwa haina foleni kabisa. Ila katikati ya wiki ni barabara ina foleni sana. Lori naona limeharibika hili. Hapa polisi ufundi hapa, kituo cha polisi ufundi hapa, kituo cha mabasi cha polisi ufundi.
Hapa Jitegemee hapa. Hapa ni Jitegemee, unasikia Jitegemee, Jitegemee ndio hapa. Unaona? Hapa ndo maeneo ya Jitegemee hapa. Kwa hapa ukikunja, ukinyosha unaenda Mbagala, lakini ukikunja kulia hapa unakuwa unaenda nani? Unaenda Temeke, nani, Chang'ombe. Kwa hiyo ukikunja hapa, ukikunja kulia hapa unakuwa unaenda Chang'ombe, lakini ukinyosha unakuwa unaenda Mbagala. Kuna manyunyu manyunyu ya mvua, kwa hiyo kama kwa hiyo sisi tunanyosha hapa badala ya kukunja kulia kuelekea Mbagala hapa. Hapa uhamiaji, hiki ni kituo cha uhamiaji. Hapa kuna ofisi za uhamiaji hapo. Kwa watu wengi wakitaka kwenda kuchukua passport na nini wanakujaga hapa maeneo hapa uhamiaji, kwa ajili ziko nyuma hapo, wanaenda kuchukua passport na nini na nini. Sasa hapa kuna flyover hapa. Hii flyover hii. Kwa hiyo ukitaka kwenda Tazara unapita kwa chini, unakunja kulia unaenda Tazara, lakini kushoto unaenda Kigamboni. Lakini ukitaka kwenda Mbagala hapo unapandisha moja kwa moja kwa juu, unalipandisha ile daraja kwa hiyo inanyosha moja kwa moja kwenda, sababu sisi tunaenda Mbagala, kwa hiyo tunanyosha moja kwa moja. Hizi moja ya project ambazo zilianza kipindi cha Magufuli na zimefanyika, zimekamilika vizuri kabisa. Kwa namna moja au nyingine zimesaidia sana kupunguza foleni, sababu haya maeneo yalikuwa yana foleni sana. Kuna roundabout hapa ya roundabout fulani hivi. Sasa hapa ni Sabasaba hapa. Ni Sabasaba. Hapa ni maeneo ya Sabasaba. Ukisikia watu wanakuja Sabasaba ni hapo kushoto hapo wanakuja kwa ajili ya kwenda kule viwanja vya Sabasaba hapo kushoto hapo. Na hiki ndio kituo cha Sabasaba. Hapa mbele kuna round. Ukinyosha unaenda Mbagala, ukienda kushoto unakuwa unaenda Temeke. Lakini ukipita kushoto unaenda kwa Bumuge, afu kulia unaenda Temeke. Lakini ukinyosha unaenda Mbagala. Kwa kuwa sisi tunaenda Mbagala, sisi tunanyosha. Yaani wakati wa hamna kitu muhimu kama wakati wa weekend. Sasa ukiwa unaendesha Dar es Salaam, kama kuwa makini na mataa. Yaani matrafiki wanakuwa wengi, ukijichanganya tu wanakukamata. Sasa hapa ni kwa Azizi Ali. Hapa tumefika Mtoni kwa Azizi Ali hapa. Na hapa ndio kituo cha mabasi cha Mtoni kwa Azizi Ali hapa. Hiki ni kituo, hapa ndio Mtoni. Ukisikia Mtoni kwa Azizi Ali ndio hapa. Ni moja ya maeneo ambayo yaliwahi kuendelea sana Dar es Salaam. Yaani wakazi wa Dar es Salaam wakati mji unatanuka, wengi walikuwa ni moja ya maeneo ambayo watu walikuja kujenga ya mwanzo sana. Lakini shida moja ambayo nimeigundua kuhusu Dar es Salaam, yaani sehemu ambayo unaona panaendelea sana, kipindi fulani panajengwa sana. Baada ya miaka 20, miaka mingapi, unakuta hiyo sehemu inakuja inaanza kugeuka taratibu kuwa kama Uswahilini hivi. Unaona? Shida ndio hiyo.
Huku ndo Mtoni kwa Azizi Ali. Kama ulikuwa unasikia Mtoni kwa Azizi Ali, basi ndo huku bwana. Na haya maeneo yalikaliwa na watu wengi mapema kwa sababu yalikuwa ni rahisi kufika mjini. Yalikuwa ni maeneo yalikuwa ni rahisi sana kufika mjini. Sasa hapa ukinyosha unaenda Mbagala, ukikunja kulia unaenda Tandika. Kwa wale watu wanaosikia sana kuhusu Tandika, hapa kwa ukikunja kulia hapa unakuwa unaenda Tandika, lakini kwa kuwa sisi tunaenda Mbagala tunanyosha yani. Hapa ni Mtoni Mtongani hapa. Kama unasikia Mtoni Mtongani basi ndo hapa. Hapa ndo Mtoni. Na hiki kulia hapo ndo kituo cha Mtoni Mtongani. Kwa kama unasikiaga Mtoni Mtongani bwana, ndio maeneo haya bwana. Hii treni inapita kwa juu hapo. Walivyojenga barabara mwendokasi kwa namna moja sana umesaidia sana kufanya barabara Mbagala imekuwa zamani ilikuwa ni barabara moja tu, lakini sasa hivi walikuja wakaongeza zikawa mbili zinaenda mbili zinarudi, hapo katikati mwendokasi. Shida bado ya usafiri kwa sababu tu mwendokasi haijaanza kufanya kazi, lakini mwendokasi zikianza kufanya kazi kwa namna moja au nyingine zitapunguza sana shida ya usafiri wa kuja Mbagala. Hapa ni kituo cha Msikitini hapa. Kituo cha basi cha Msikitini yani. Hapa ni ukienda kushoto sasa unaenda Mtoni Kijichi. Ukiwa unaenda kushoto unaenda Mtoni Kijichi, lakini ukinyosha unaenda Mbagala. Na haya ni maeneo ya Mtoni Kijichi sasa. Haya maeneo hapa ni ya Mtoni Kijichi. Ukisikia Mtoni Kijichi ndo maeneo haya hapa yani. Sasa hapa ni maeneo haya hapa tunapoingia ni Mbagala Mission. Hiki ni kituo cha mabasi cha Mbagala Mission. Hapa ni Mbagala Mission. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa kuja Mbagala nilikujaga huku Mbagala Mission. Kuna mtu mmoja nilikuja kumtembelea maeneo ya huku Mbagala, alikuwa anaishi hapo katikati hapo. Yaani sema maeneo ya huku mengi uswahilini sana sasa hizi. Nyumba yani zimepangana pangana. Lakini hapa ndio Mbagala Mission.
Mbagala ina watu wengi sana, yani watu wengi sana. Watu wengi sana. Hapa ni Mbagala Sabasaba hapa. Hiki ni kituo cha Mbagala Sabasaba hiki. St. Anthony. Kama ulikuwa unasikia shule za St. Anthony, hapo kushoto hapo ndo St. Anthony, hapo shule ya sekondari ya St. Anthony maarufu sana. Watu wengi sana wamesoma kwa sababu kuna kipindi fulani ilikuwa moja ya shule maarufu sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo vijana wengi wa miaka 2000 na kuanzia 2005 kuja mbele wengi wamesoma hapo, 2003, 2005 kuja mbele watu wengi wamesoma. Hapa ni Kizuiani hapa. Ukisikia Kizuiani, Mbagala Kizuiani ndio hapa bwana. Ukisikia Mbagala Kizuiani bwana ndio maeneo haya hapa. Hapa ni Maturubai hapa. Hapa Maturubai hapa. Lakini yote hii ni Mbagala, yani yote hii ni Mbagala yani. Kwa hiyo yote hii tunapoipita saizi yote hii ni Mbagala tu. Ni majina tu tofauti kwamba hapa sehemu hii, hapa sehemu hii, lakini yote huku ni Mbagala yote. Nimependa sana haya mataa walivyoyaweka, yani wameweka mataa ya kutosha. Yakianza kufanya kazi vizuri itakuwa safi sana. Kwa hiyo yote hii ni Mbagala hapa. Hapa sasa ndio Mbagala za KM. Ukisikia Mbagala za KM ndo hapa. Yaani hapa ndo Mbagala za KM. Leo weekend watu sio wengi sana, lakini kuna kipindi watu wanakuwa wengi sana. Na kulia kwako hapo ndo kituo cha Mbagala za KM. Hii yote ni Mbagala za KM. Ukisikia Mbagala za KM ndo hii hapa. Mbagala za KM. Jioni panakuwa pamechangamka sana. Yaani sasa hivi kwa sababu ni mapema, lakini jioni panakuwa pamechangamka sana huko. Maeneo yake yanakuwa yamechangamka sana. Kwa sasa ukienda hapo kulia hapo ndo kuna stesheni ya nani ya mabasi ya Mbagala hapo. Unaona foleni hiyo ya kwenda nani hiyo sasa. Foleni ya kurudi hiyo. Yaani si mchezo hiyo foleni yake. Kwa hiyo ndo hapa ndo Mbagala. Kwa hiyo mabasi ya mkoani nini yote yanaanzia hapa.
Ukisikia Mbagala hapa ndio Mbagala sasa penyewe sasa. Kama ulikuwa unasikia Mbagala ndio hapa. Yaani hapa foleni sio sana, lakini kuna na foleni sana.
Kujimilikisha simu janja na salama na uishi kidigitali bwana. Simu zetu ni kama ifuatavyo: ni A04, ni A05, ni A05S, Galaxy A, Galaxy A35, Galaxy A55. Nyote mnakaribishwa. Narudia tena simu zetu.
Hapo ndio kituo cha mabasi hapo cha Mbagala. Kwa hiyo watu wanaingia na hapo mabasi yana nini na kutoka. Kwa hiyo ukiingia kulia unakuwa unaingia kituoni, kituo cha mabasi. Kwa hapa ndo Mbagala kuu sasa, hapa ndo Mbagala penyewe. Yaani ukisikia Mbagala ndio hapa. Mbona naeleza? Hapa ndio Mbagala Center. Yaani hii asubuhi ndio maana panakuwa hapana watu wengi sana, lakini jioni hapa inakuwa ni watu wanajaa sana, kunakuwa na vurugu sana, pia foleni sana yani. Kwa natumai utakuwa umefurahia video hii na umeenjoy video hii. Kumbuka kusubscribe katika channel yetu na kushare video hii na watu wengine. Mpaka wakati mwingine, na kushukuru sana. Na Mbagala rangi tatu hapa, na hapo mbele unapoona hapo ni kituo cha Mbagala rangi tatu. Hiki ni kituo cha Mbagala rangi tatu, kwa wametengeneza sehemu za watu kupita kwa ajili ya kupita na nini kuvuka, lakini kwa sababu mwendokasi haijaanza kufanya ndio maana watu wanapita huku chini, lakini watu wanatakiwa wapite huko juu na nini. Na hapa ndio kituo cha Mbagala rangi tatu hapa. Kwa hiyo hapa ndio Mbagala penyewe.
Mengi mimi sio mwenyeji sana, waga napitaga tu yani. Mbagala kuna idadi kubwa sana ya watu, yani idadi ya watu huku ni kubwa sana.